Namna gani, ingawa awe mkosaji namna gani, lakini mbele ya Mungu ana thamani. Usifikirie kamwe kutoa maisha ya mwanadamu mwingine, kwa sababu ana thamani mbele ya Mungu.
Ya watu na Mungu amekutendea makuu na maajabu. Tapita
Katika kuua kuna kuua kule kwa kutoa mimba, hilo nayo inakuwa jambo ambalo Mungu hataki. Hata kama ndo bado mimba inaingia, ni lazima uitunze. Kwa sababu gani? Amekuwa tayari mtu ambaye Mungu anamuhesabu na Mungu anamthamini. Ukisoma katika historia za watu wengi wa Mungu, utasikia kwamba Mungu alianza kumchagua tangu angali tumboni mwa mama yake. Ili ina maana kwamba tangu mtu anaanza katika maisha inaanza katika tumbo, Mungu anakuwa ana thamani ya huyo mtu. Jiepushe sana na mambo ya hayo kama ya kutoa mimba, sababu ni mtu tayari ambaye Mungu anamhesabu. Katika kuua kunaonekana pia katika ile ambayo tunasema justice populaire, haki ya kundi.
na kushuhudia. Karibu kwa mtu wa kwanza, karibu
Mumuue na we, mumuue, mumuue. Tujihadhari sana watu wa Mungu. Wakati kuna maisha ya mtu ambayo iko pale, jihadhari sana, usiwe mtu ambaye utakontribue katika kupoteza maisha ya huyo mtu. Wakati mwingine tuachie serikali ifanye nafasi yayo, sio sisi wahukumu, hapana, lakini tuache Mungu mwenyewe ahukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengine leo wanajiua, sijui amekwazwa, sijui maisha magumu, anajiua. Hiyo ni jambo pia ambalo Mungu hafurahii, kwa sababu Mungu ana mpango na kila mtu.
Amen.
Mungu anaona thamani ya kila mtu. Tuepuke sana watu wa Mungu mambo ya kuua kwa namna yoyote ile, kwa sababu picha ya kuua ni picha ya shetani. Mungu hakutuma Yesu kwa ajili ya kuua, lakini alituma Yesu kwa ajili watu waokolewe, wapate uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.